Yaani kwanza Yanga hafanyi vitu kwa siri. Brother, iko hivi. Kama biashara unaofanya ni ya halali, unajificha nini?
Simba anafanya biashara haramu
Sasa kama unaamini wale wachezaji ulionao ni wa kwako, licha ya wakati mzuri, lakini jamani, mpira ni biashara. Licha ya kuwa na mapenzi na Yanga ya Mzize, Mzize naye ana familia yake. Mzize naye kuna maisha baada ya mpira. Sio, unanielewa? Me I believe hela ambayo Mzize analipwa huko nje Yanga hawezi kumpa.
kabisa.
Yaani ule mshahara sio wa dola 50,000, dola 30,000 hawezi kulipwa.
Wamba wamefika milioni 77, lakini watu wanaomsimamia wanataka milioni 120.
Unaona? Nadhani watabageni hata ikifikia hata milioni 80 Yanga hawezi kumpa huo mshahara. Bado kuna signing fee hapo, kuna posho,
Wow, Yanga washakubali bilioni 2 wanachukua.
yani kuna vitu vingi. Kwa hiyo I believe nadhani hata hiyo bilioni 2 kuna maslahi ya mchezaji pia. Sio kama bilioni 2 wote wanakula Yanga, lama Mzize naye atamega ya kwake, unanielewa? Kwa ni hela, kama mpira ni biashara. Mzize nenda mwanangu. Haya ni maisha mwanangu. Tunatamani hata tukutana njiani. Ukitupa tano unatupa hata dola, sio shilingi tena. Si umetoka kuzivuna huko. Unanungia hata dola 300 MCHOME ka enjoy. Ya, unajua kuna faida ya mchezaji akitoka nje, kwanza hata kwenye timu ya taifa anakuwa na mchango. Unaona leo hii Samatta akija Bongo anakuwa kama mfalme. Msuva akija kwenye timu ya taifa ana mchango mkubwa. Kwa sababu gani? Wamepata changamoto zingine nje, wamekutana na walimu wengine wenye IQ na skills tofauti tofauti, wanajifunza vitu vingi. Kwa hiyo Mzize akienda kuna faida pia kwa timu ya taifa.
Tangia mmeenda pale nchini Misri, mlianza kabla Dar es Salaam Young African kuanza pre-season yao ambao wako hapa nchini Tanzania. Tumeona siku ya jana katika peji yao mbalimbali wakionesha tu vitu vya
Kwanza Yanga hafanyi vitu kwa siri. Brother, iko hivi. Kama biashara unaofanya ni ya halali, unajificha nini?
Simba anafanya biashara haramu.
Sasa kama unaamini wale wachezaji ulionao ni wa kwako, wana kiwango bora, kwa nini unajificha? Ina maana unajificha kuficha udhaifu wako. Yaani Simba tunajificha kwa niaba ya udhaifu kwamba tusije tukaonekana timu yetu na sisi ni tiatia maji. Ila kiukweli Misri kule timu haijatimia. Kama timu haijatimia pre-season unaenda kufanya nini? Mabeki wa pembeni wote hawapo.
Msimu uliopita mmeenda Misri lakini bado ubingwa mkashindwa kuchukua na mkafungwa na Yanga pia.
Kaka, tumeanza kwenda nje hii misimu minne yote ambayo tunafungwa na Yanga.
Mna hela.
Tuna so hela, yani pale ngoja nikupe sasa hesabu ilivyo. Wale wanaopendekeza sana zile kambi ni wapigaji. Pale Simba shida wapigaji wengi. Yaani timu inavyoenda nje, sikuna hela. Sikuna hesabu inatolewa pale bajeti.
Ndio.
Yaani kambi sio tunaenda kuandaa timu, tunaenda kupiga hela. Kwa sababu gani? Timu haijamaliza usajili. Moja. Mbili, wachezaji wako timu ya taifa 7 kama jamaa alivyosema. Wachezaji 7 wako timu ya taifa. Timu haijamaliza usajili, unaenda kambi kufanya nini? Kwa sababu kambi ni kwenda kujiandaa kwa msimu ujao. Ina maana ukaunganishe timu, msimu uanze upate timu yenye combination. Na ndio maana Simba ikitokaga kambi kila mchezaji anacheza kivyake. Kwa sababu gani? This time tuko kambi, wachezaji hawapo. Ina maana program ya mazoezi inaendelea. Mimi ninavyojua kambi kuna ratiba ya day 1 hadi day ya mwisho, hadi last day. Day 1 hadi last day, kwamba tarehe ya kwanza kambi tutafanya hiki, tarehe ya pili tutafanya hiki, tarehe ya tatu, ndio ninavyojua hivyo. Si ndio?
Kwa ratiba hiyo mpaka hivi sasa itakuwa ipo, meneja si yupo kule.
Sasa unafuata ngoja, unafuata ratiba gani una wachezaji nusu? Haya, hawa akija, ina maana hawa wanafanya mazoezi yao, hawa wanafanya mazoezi yao. Alafu hawa na hawa kwenye mechi wanataka waungane.
Wafanye vizuri.
Wafanye vizuri, jambo haliwezekani. Alafu Yanga alivyo mjanja, kila msimu anatoa mchezaji muhimu. Anatoa mchezaji bora, anatoa mchezaji mzuri. Maana sisi kila msimu tunaanza moja.
Wakati unaona kila msimu wanaimarisha.
Wanaimarisha. Kwa hiyo bado hali ni mbaya na tutaendelea kujitafuta mpaka siku ya mwisho.
Huwaoni kwamba wakirejea hapa kuwa na makali tena timu yenu.
Simba makali hapo. Simba haijaishiwa makali kiasi hicho. Lakini makali kulinganisha na nani? Kwa sababu Singida wako zao Arusha wamepoa. Yanga wako zao KMC. Azam wako zao Chamazi. Sawa, Simba tuko Misri. Azam wameanza kukaa Chamazi. Wamekaa muda mrefu. Amekuja muda sana Ibenge wako pale wanafua timu. Ibenge amekuja leo Bongo.
Muda mrefu sana.
Wamekaa zaidi ya wiki pale wanaandaa timu. Ina maana ashapata chemistry yake, anaenda zake kule kuandaa mifumo. Lakini mimi ninachokiamini kitu kimoja.
Msimu huu Simba tutakuwa tuna hali mbaya sana kwa sababu wale wakina wanaotusingia kifua, kina Kidau, akina Mguto, wale wote akina Almas Kasongo hawapo. Kuna uongozi mpya bodi ya ligi. Kwa mimi nadhani yale masuala ya kupepeana pepeana atapungua.
Huu ubingwa mara ya mwisho lini huu?
Bado hizi ni jezi za msimu huu za ubingwa.
Ubingwa ambao mmeuchukua?
Kombe si ilikuwa uwanjani? Au umesahau hicho kitu?
Nakumbuka kwamba mlitengeneza na jezi zenu kabisa.
Tuliandaa jezi ya Simba bingwa.
Bingwa. Kwa hiyo inabidi uifuge mpaka msimu mwingine.
Sasa sijajua msimu ujao wataandaa jezi zingine za muundo mwingine au la, lakini hizi za msimu uliopita.
Ongeleni bwana.
Bana ndio hivyo, Yanga sasa tunyang'anya kombe. Sasa zani Simba kuandaa jezi.
Sasa Yanga kanyang'anya kombe tena.
Mdomoni. Sikatufunga mechi ya mwisho.
Sasa ungempasua kama una uwezo.
Uwezo wa kumfunga Yanga bado hatuna, matatizo ni mengi. Pale Simba matatizo. Huyu Mo ndo tatizo la Simba.
Lakini safari hii unaiona kwamba Azizi hayupo, Mzize ndio huyo anaondoka.
Kuna Ekua, kuna Mamadu, kuna Mohamed Dumbia.
Kuna Ekua pale. Kuna ule mwamba Mzambia pale amewaletea pale.
Huyo hatari huyo. Kwa hiyo mimi naamini kitu kimoja, Yanga anaboresha, sisi tunajenga. Na katika kuboresha kwao wao timu wanatubomoa na sisi tunaojenga. Yaani anaboresha afu anavunja, anaboresha anavunja. Ina maana kila msimu sisi tulikuwa tunaandaa timu.
Lakini ukiangalia unamuona kabisa Shabalala anakwenda kuanza kwenye kikosi cha Yanga.
Anaanza, why not? Kwa sababu
Kuna Mayday Mayday pale.
sawa anacheza namba na Shedrack Boka. By the way, competition ya namba ndio itaamua. Shabalala ni mchezaji mzuri, Boka ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo Shabalala anaanza. Ita depend tu na mwalimu anataka mechi hii tuchezeje.
Kocha mwenyewe bwana mbichi.
Bwana mdogo tu miaka sio 29, sio 32 yule.
Hatari.
Kwa kocha yeye ataandaa mfumo wake kwamba Shabalala tunataka tushambulie kwa muundo wa 4-3-2-1, 4-4-4-2, huyu hapa mfumo atafiti, huyu atofiti. Unajua Yanga wanajua mpira, hadi wanamsajili Shabalala, wana matumizi naye, I believe.